Ndugu zangu, Ijumaa iliyopita tulikuwa tukiishi na anwani ya khutba isemayo kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Na aya hizo tulikuwa tukiishi kuanzia aya nambari 13 katika suratu Yasin mpaka aya nambari 29, katika aya iliyoanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaahumul mursalun. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun. Katika aya hizi ndugu zangu kuna visa vitatu. Kisa cha kwanza kabisa, qissatu ashabil qarya, kisa cha watu wa kijiji kilichokuwa kikiongozwa na mfalme dhalim na mtawala dhalim aliyepotea akapotosha, badala ya kumwabudia Mola wa haki, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, yeye akawalazimisha na kuwataka watu wake wote kwa ujumla wakiongozwa na yeye mpotovu mkubwa, wakawa wanaabudia masanamu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kisa cha kwanza ni kisa cha kijiji hicho. Kisa cha pili ni kisa cha wajumbe watatu wa Allah waliotumwa kwa wana wa kijiji hicho. Kwanza Allah anasema idh arsalna ilayhim ithnaini, kwanza kumbukeni pindi tulipowatumia wajumbe wawili, mitume wawili. Kisha akasema fakadhabuhuma fa'azzazna bithalith, waliwakadhibisha, waliwapinga, waliwafanyia upinzani. Allah akasema tukawatia nguvu mitume wale wawili kwa kuwaongezea mtume watatu. Maajabu yaliyoje ndugu zangu, kijiji kidogo kabisa, lakini Allah amewatumia mitume watatu. Mtume wa kwanza anaitwa Sadiq, wa pili anaitwa Saduq, wa tatu anaitwa Shamun. Kwa hivyo kisa cha kwanza qissatu ashabil qarya, kisa cha pili qissatu almursalina thalatha, kisa cha wajumbe watatu waliotumwa kwa wana wa kijiji hicho. Kisa cha tatu, kisa cha mtu aliyekuwa akiishi kando kando mwa mji kule maeneo ya milimani, huyo na yeye Qur'ani imempa nafasi yake. Naam, idhan qissatun fiha thalatha qisas, ni kisa chenye visa vitatu ndani yake. Na leo tutaishi na kile kisa cha mwisho katika visa hivyo vitatu, na ndani ya kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Ndugu zangu Waislamu, huyu mtu alikuwa ni nani aliyetoka maeneo ya milimani huko mashambani kijijini? Jina lake ni nani? Cheo chake ni nini? Kazi yake ni nini? Na alikuwa dini gani? Kwa nini aliwatetea wajumbe wa Allah? Na hatima yake ilikuwaje? Ili tuseme hayo na mengine, tuisikilize sasa hichi kisa cha mwisho ndani ya anwani ya khutba iliyosema kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a Qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajra, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. A'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bidurr, in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni shafa'atuhum, la tughni anni shafa'atuhum shay'a wala yunqidhun. Inni idhan lafi dalalin mubin. Inni amantu birabbikum fasma'un. Qila adkhulil janna, qila adkhulil janna. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa wama kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahida fa idha hum khamidun. Ya hasra, ya hasratan ala al-ibad, ma ya'tihim min rasul illa kanu bihi yastahzi'un. Visa vitatu ndani ya kisa kimoja, ndani ya anwani isemayo kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Ndugu zangu, sasa tupate kumjua huyu kiumbe aliyetajwa katika aya zote hizi nilizowasomea. Huyu bwana, man hadha ar-rajul, ni nani kwanza huyu mtu? Wama qissatuhu, kisa chake ni kipi? Hadha ar-rajul yusamma, alikuwa akiitwa Habib. Habib ndio jina lake. Na ukichunguza katika historia na tarikhi ya Uislamu, wenye majina ya Habib walikuwa na misukosuko, lakini walikuwa na imani ya hali ya juu. Katika zama za Mtume Muhammad alipojitokeza mwehu mmoja, fyatu mmoja, mwende wazimu mmoja, tahira mmoja, akadai kwamba yeye ni mtume na kuandika barua kwa Mtume Muhammad akimwambia min Musailima Rasulillah ila Muhammadin Rasulillah, kutoka kwa Musailimatu al-Kadhab mtume wa Allah kuelekea kwa Muhammad mtume wa Allah. Nataka nikujulishe ya kuwa mimi na wewe tunashirikiana katika utume. Nusu ya ardhi ni ya kwako, nusu nyingine ni ya kwangu. Mashariki ya ardhi ni yako, magharibi ni yachie mimi. Lakini nyinyi Makuraishi ni wachokozi, Muhammad unaniingilia katika mipaka ya utume wangu. Huyu bwana, ndugu zangu, barua aliyojibiwa na bwana Mtume Muhammad, Mtume aliandika tu min Muhammadin Rasulillah, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah, ila Musailimata al-Kadhab, kuelekea kwa Musailima msema uongo.
Kisha akamwambia assalamu ala man ittabaa alhuda, amani imwendee juu ya yule aliyekubali kufata uongofu. Innal arda lillah yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin, hakika ya ardhi ni ya Allah, atamrithisha mtakaye katika waja wake, na mwisho mwema ni kwa ajili ya Allah. Barua ile alipewa Habib al-Ansari, kijana barobaro mdogo mwenye umri wa miaka 18. Alipofikisha barua ya Bwana Mtume Muhammad, Musailimatul Kadhab akachukia vya kutosha kabisa, akaiva, akasema tazameni Makuraishi hao, nimempa cheo chake, nimeandika kutoka kwa Musailima mjumbe wa Allah kuelekea kwa Muhammad mjumbe wa Allah, nimekiri kwamba Muhammad ni mjumbe. Tazama barua yake Muhammad inasema kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah kuelekea kwa Musailima msema uongo. Kachukia sana. Hatimaye sera yao ilikuwa mjumbe hauawi, lakini alimkamata Habib na kumweka ndani. Alimkata vipande vipande mwili wake, sikio la kulia, kisha likafata la kushoto, kisha ikafata pua, kisha ikafata midomo. Hatimaye amekufa huku akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisa cha Habib ndugu zangu ni kitamu sana, alafu kirefu kidogo, kwa hivyo sitaki iwe khutba yangu. Kwa jina la huyu bwana anaitwa Habib. Kazi yake wanawachuoni wametofautiana juu ya kauli 4 mpaka 5. Wako waliosema kana najaran, alikuwa fundi kapenta selemala. Wako waliosema kana habbalan, alikuwa mtengeneza kamba. Wako waliosema kana qasaran, alikuwa dobi. Wako waliosema kana iskafan, alikuwa fundi viatu. Kauli yenye nguvu, alikuwa ni fundi wa mbao, fundi seremala. Hadha rajul akafa ala al-asnami 70 sanatan yarjuhum wa yasaluhum an yakshifu anhu ma bihi min durr. Aliweka itikafu kwa masanamu ya mji, masanamu ya kijiji kile, alikuwa akiabudia kwa muda wa miaka 70. Habibu huyu miaka 70 alikuwa akiweka bezi chini ya masanamu, akiyabembeleza huku akiamini kwamba hawa ni waungu. Alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa ukoma ambao ulimaliza mwili wake wote. Kwa hivyo miaka yote 70 kwa akili yake alikuwa akiyaomba pengine wanaweza wakamponya ugonjwa wake. Alikuwa mfanya biashara, biashara yake alikuwa, faida yake alikuwa akiigawanya nusu mbili. Nusu anailisha familia yake na nusu anaitoa sadaka. Muda mrefu baada ya kukata tamaa ya kuwa miaka 70 hawa mabwana wameshindwa kunisikiliza, akawa anamtafuta Mola wa haki. Ndipo aliposikia kuna wajumbe wa Allah wamekuja watatu, Sadiq na Saduq na Shamun. Ndipo ndugu zangu alipoanza kuwakimbilia wajumbe na mitume hao wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sikiliza Allah alivyonukuu hichi kisa, akasema kwenye Qur'ani tukufu, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, na akaja mtu mbio kabisa kutoka upande wa mbali wa kijiji, huku akisema, enyi watu wangu, qala ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi watu wangu wafuateni hawa waliotumwa kwenu. Akawa campaign manager wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza kuelezea mitume, utadhani aliishi nao muda mrefu. Akasema ittabi'u man la yasalukum ajara, wafuateni hawa ni watu wa haki, ni wajumbe kutoka kwa Allah, hawataki chochote, hawataki ujira, hawataki bakshish, hawataki chochote kitu kutoka kwenu. Hawa wamekuja tu kuwafikishia ujumbe wa Allah. Wahum muhtaduna, hawa wameongoka. Kisha akaanza hapo hapo kubadilika. Suali, alijuaje kama hawa ni mitume wa Allah?
Swali la pili, alijuaje kama hawa hawachukui ujira kwa mtu? Wafasiri wanasema alipofika tu haja kurupuka, aliwafata kwanza kutaka kujua private, kutaka kujua sera yao. Akawahoji, bakshishi yenu ngapi? Aliwauliza maswali kidogo ya mitego. Mitume wakawa wanacheka, wakasema hatutaki chochote kutoka kwenu. Na hii ndiyo kauli mbiu ya mitume na wajumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Shuara ukisoma, Allah amenukuu kauli mbalimbali ya wajumbe na mitume wake. Allah anasema kupitia kwa mitume mbalimbali kuanzia Nuh mpaka wa mwisho, fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Hakuna mtume ambaye amekuja kwa watu wake isipokuwa alikuwa akiyasema maneno hayo, akiwaambia watu wake fattaqullah, mwogopeni Allah, mcheni Allah, wa ati'un, na nitiini mimi, nisikilizeni mimi. Kisha kauli mbiu ya wajumbe wa Allah wote kwa ujumla, wama as'alukum alayhi min ajrin, mimi mtume fulani sijaja kwenu kwa ajili ya kutaka ujira kutoka kwenu, in ajriya illa ala rabbil alamin, hakika si vinginevyo ujira wetu sisi upo juu ya mlezi wa walimwengu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qalaha Nuh, maneno hayo aliyasema Nuh. Wa qalaha Hud, maneno hayo aliyasema Hud. Wa qalaha Saleh, maneno hayo aliyasema Saleh. Wa qalaha Lut, maneno hayo aliyasema Lut. Wa qalaha Shuaib, maneno hayo pia ameyasema Shuaib. Nenda ndugu yangu kafanye jaula fupi ndani ya Qur'ani tukufu katika sura Shuara, utaona kauli mbiu ya wajumbe na mitume wote wa Allah walikuwa wakiwaambia watu wao, hatuhitaji ujira kutoka kwenu, ujira wetu upo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, alipoanza kuwauliza baadhi ya maswali akajiridhisha, hawa ndio mitume wa Allah na huyu ndio Allah niliyekuwa nikimtafuta, na sasa mimi nimeshapona ugonjwa wangu. Kisha akawa sasa mtu wa tauhid, mitume wamekaa kimya wanamsikiliza yeye akiwatetea, akasema wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, enyi watu wangu, nina nini mimi? Kwa nini nisimwabudu yule aliyeniumba mimi na kwake nyote mtarejeshwa? Aattakhidhu min dunihi aliha, je, nijifanyie miungu mingine badala yake yeye? In yuridni rrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a, basi nataka nikwambieni ya kuwa huyo Mola wangu ambaye ni Arrahman akihitaji leo kunidhuru mimi Habib fundi seremala, basi miungu yenu haina uwezo wa kuzuia madhara ya Allah asinifikie mimi. Kisha akasema wala yunqidhun, wala hawezi kuniokoa na chochote. Haya nimeyajaribu miaka 70, nyinyi mnajua mimi nina ukoma wa miaka mingi sana, hali yangu mbaya, mimi nuka kwa ugonjwa, wameshindwa kunisaidia. Leo tumempata mkombozi ambaye ni Allah kupitia kwa wajumbe na mitume wake. Akasema inni idhan la fi dalalin mubin, ikiwa mimi nitaendelea kuabudia haya miungu masanamu yenu miungu yenu, basi mimi nitakuwa katika upotovu ulio wazi wazi kabisa. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Kisha akawageukia mitume. Tafsiri imekuja mara mbili. Alimamu Tabari anasema aliwageukia mitume akawaambia, mimi hakika yangu mimi nimemwamini Mola wenu enyi mitume wa Allah. Fasma'un, sikilizeni basi kwamba mimi ndio muumini wa kwanza aliyemwamini Allah kupitia kwenu. Na wafasiri wengine wakasema kauli hii aliielekeza kwa watu wake akiwaambia, inni amantu birabbikum fasma'un, hakika yangu mimi nimemwamini Mola wenu wa haki na sio haya masanamu. Fasma'un, basi nisikilizeni.
Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ndugu zangu, hii ni dhahiri kabisa ya kuwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote makampeni manager wa mitume walikuwa watu wanyonge sana. Wafuasi wa mitume siku zote ni wale watu wa tabaka la chini, wanyonge wa wanyonge. Na ushahidi wa hilo ni kuhamishe kidogo, nikupeleke kwa yule mtu aliyemtetea Nabiyullahi Musa alayhi salam, na akatoka huko milimani kuja kumwibia siri ya kuwa Firaun na jeshi lake linapanga mikakati ya kukukamata na kukuua. Sikiliza aya nambari 20 katika Suratul Qasas. Allah anasema wajaa rajulun min aqsal madina wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini minal qawmi adh-dhalimin. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, na akaja mbio mtu mmoja kutokea huko katika upande wa juu ya mji milimani huko. Qala ya Musa, akasema ewe Musa, innal malaa ya'tamiruna bika, hakika ya watu wako wanashauriana dhidi yako namna ya kukuua. Fakhruj, na kushauri toroka usiku huu, inni laka minan nasihin, hakika yangu mimi ni mtu mwema kwako, ni mtu wa kukunasihi, usikae tena, jamaa wanataka kukuua. Allah anasema fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka Musa haraka haraka huku akiwa na hofu na huku akipiga macho yake kulia kushoto, pengine wasije wakamuona. Katika Qur'ani nzima aya hizi zimekuja mara mbili. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Yasin, na angalia sigha namna ilivyokuja. Katika suratu Yasin imekuja hivi: wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Katika suratul Qasas imekuja wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Alahadhtum alfarqa baina hataini alayataini ayuha almuslimun? Je, mmegundua tofauti baina aya hizi mbili enyi Waislamu? Hebu angalia tofauti ya kwanza. Suratu Al-Qasas, wajaa rajulun min aqsa almadina. Suratu Yasin, wajaa min aqsa almadinati rajulun. Suratu Al-Qasas rajulun imetangulizwa, Suratu Yasin rajulun imecheleweshwa. Na angalia hikma na muujiza wa Qur'ani. Aya hizi zote mbili ni aya nambari 20 katika sura hizi mbili. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa, ni Suratul Qasas aya nambari 20. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi, ni Suratu Yasin aya nambari 20. Na hii ni kuonyesha Qur'ani ni kitabu cha Allah na ni kitabu chenye muujiza wa hali ya juu. Ndugu zangu, katika Suratu Ghafir Allah anatuonyesha ya kuwa watetezi wa mitume ni watu wa kawaida sana. Waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
Pindi walipotaka kumuua Musa alayhi salam, akasimama tu mtu mmoja katika wana wa Israeli akasema, enyi watu. Alikuja mtu mmoja na akasema, enyi watu wangu, mnataka kumuua mtu ambaye amesema Mola wangu ni Allah? Qur'ani yaonyesha huyu mtu alikuwa Muislamu, mfuasi wa Firauni, alikuwa akificha imani yake. Wanawachuoni wanasema mfuasi wa Musa aliyeficha imani na mfuasi wa Muhammad aliyefichua imani, yupi mbora? Na ni yupi mfuasi wa Muhammad aliyefichua na kuweka wazi wazi imani yake? Ni yupi ndugu zangu? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulah وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Allah anasema akimwelezea mtetezi wa Nabii Musa kwa siri, muumini aliyeficha imani wakati huo akiwa ni mfuasi wa Firauni na kundi lake. Anasema Allah, na amesema mtu mmoja ambaye ni muumini kweli kweli katika watu kaumu ya Firaun, hali ya kuwa akificha imani yake. Alisema nini? Aliwaasa, aliwarai watu wake Firaun na jeshi lake, wababe na majabari, akawaambia ya kuwa ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnataka mnafanya mikakati, mnakaa vikao vya kumtafuta Musa ili mumuue. Kosa la Musa ni nini? Mnataka kumuua kisa tu anasema Mola wake ni Allah. Si kuna uhuru wa kuabudu bwana Firaun? Kakukataa, wache abudu anachokitaka. Akajifanya mwana wa diplomasia na mwana wa siasa, kumbe ni Muislamu kweli kweli na ni muumini mpenda na mfuasi wa Nabii Musa alayhi salam. Ndugu zangu, huyu ni mfuasi wa Musa. Ama mfuasi wa Muhammad ametajwa katika suratu Az-Zumar aya nambari 33. Allah akasema, wajaa walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Na yule aliyekuja na ukweli, alladhi jaa bisidqi huna huwa sayyiduna Muhammad. Hapa Allah anaposema na yule aliyekuja na ukweli, anamkusudia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. 33 suratu Az-Zumar. Wasaddaqa bihi, na yule aliyekuwa akimsadikisha daiman wa abada. Ni watu wawili hawa, mmoja kaja na ukweli na sera mpya katika masikio ya watu wake ya kuja kumtangaza Mola mmoja na kuyapinga masanamu 360. Lakini cha ajabu, miongoni mwa watu wale Makuraish, mtu mmoja akajitokeza wazi wazi kinaga ubaga, akawa anamsadikisha chochote anachokisema Muhammad, haogopi lolote wala lawama. Alikuwa akisema sadakta, umesema ukweli. Ni sahaba yupi aliyefahamika kwa sifa na wasifu na jina la kuwa yeye alikuwa mwingi wa kumsadiki na kumsadikisha mtume wetu Muhammad? Ndugu zangu, ni As-Siddiq Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardah.
Allah anasema walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli ni Mtume Muhammad. Wasaddaqa bihi, na yule aliyekuwa akimsadikisha Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, semeni radiyallahu anhu. Ulaika ni jamu hiyo, hao humul muttaqun, ndiye wacha Mungu. Yani Qur'ani inathibitisha kuwa Mtume Muhammad ni mcha Mungu na Abu Bakar ni mcha Mungu. Lakini leo wanakuja wapuuzi wasiokuwa na maana katika ulimwengu huu, wasiokuwa na haya, wanafikia hatua kutuambia kwamba hata mbwa ni bora kuliko Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Sisi tunawaambia ya kuwa vumbi linalotoka katika viatu vya Abu Bakar As-Siddiq vina thamani kuliko hata nyinyi mnaomkufurisha sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad. Sahaba aliyetajwa ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Layl ametajwa, alladhi yu'ti ma lahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ametajwa katika Suratu Zumar, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Ametajwa katika Suratu Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba. Abu Bakar as-Siddiq ametajwa katika Suratu At-Tauba aya nambari 40, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahaba mtukufu kabisa huyu. Nakuja watu, oh, kamdhulumu Ali, kafanya nini Ali? Ali kwa nini alikubali kudhulumiwa kama alidhulumiwa? Bali watoto wa Ali, miongoni mwa watoto waliowazaa kuna watoto wana Ali, kuna mtoto alimuita jina la Abu Bakar, kuonyesha kwamba Ali ibn Abi Talib hakuwa na matatizo na sahaba huyu mkubwa kabisa Bwana Mtume Muhammad. Wito wangu Waislamu, msivumilie hata kidogo juu ya mtu yoyote yule atakayewakufurisha na kuwadhalilisha na kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, hadi kufikia kusema hata mbwa anayebweka, mbwa wa Sharon, kiongozi wa Israeli aliyepita, ni bora kuliko Abu Bakar na Umar. Hakika hii ni dhulma kubwa sana, na hawa watu mnawafahamu na mnakaa nao chonde chonde, hakuna kuwavumilia watu kama hawa hata chembe. Hatuna urafiki, hatuna udugu na mtu yoyote yule atakayemwita Aisha mke wa Mtume Muhammad changu doa, hatuna urafiki naye. Atakayemwita Abu Bakar as-Siddiq mbwa bora kuliko yeye, atakayemwita Umar mbwa bora kuliko yeye, hawa na sisi ni mashariki na magharibi. Lakini cha kushangaza, wanapenyeza yale wanayoyapenyeza, na umma sasa hivi unaanza kuwatambua na kuwakombatia. Waislamu, hii siyo khutba yangu. Nimalize khutba yangu. Habib An-Najjari alipofanya yale aliyofanya na kuwatetea mitume wa Allah kadri ya uwezo wake na kutangaza sera ya tauhid, kipi kilichomkuta? Kilichomkuta ndugu zangu, alladhi hasala lahu huwa alqatl. Watu wake wameshindwa kuvumilia walichokifanya, wamemuua. Wanawachuoni wametofautiana juu ya kauli 4 mpaka 5 ya namna walivyomuua. Wako waliosema qataluhu rajman, wamemuua kwa kumpiga mawe. Wako waliosema qataluhu addan, wamemuua kwa kumng'ata. Wako waliosema wathabuhu hatta qataluhu, walimfunga funga vibaya mpaka wamemuua. Wako waliosema qataluhu bilwat'i biarjulihim, wamemuua kwa kumponda ponda kwa miguu. Umma mzima wakawa wanamponda ponda na kumkanyaga kwa miguu mpaka alipokufa. Na wako waliosema qataluhu wa qata'uhu bilminshar, wamemuua kwa kumchana kwa kutumia msumeno. Huyu bwana ndugu zangu alipokata roho tu akakutana na Mola wake uso kwa macho. Unajua Allah alimwambia nini? Kauli ya kwanza Allah alimwambia udkhulil janna, ingia peponi. Sikiliza, qila dukhulil janna, Alipofariki tu akaambiwa ingia peponi. Alipoingia katika pepo ya Allah, atadruna madha ajaba wa madha qal, mnajua nini alisema? Mnajua kipi alichokijibu? Qala ya laita qaumi ya'lamun, akasema jama, laiti watu wangu wangelijua raha na uroda uliopo peponi. Bima ghafara li rabbi, laiti watu wangu wangelijua namna Mola wangu alivyonifutia na kunisamehe makosa yangu wa kuabudia masanamu miaka 70, wajaalani minal mukramin, na laiti wangelijua namna Mola wangu alivyonikirimu ndani ya pepo yake. Ingia peponi tit for tat. Na yeye akaanza kuwatamania watu wake, laiti wangejua wakaongoka wakaja hapa ambapo mimi nilipo. Ndugu zangu, Allah akasema wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wama kunna munzilin, hatukuwa na haja ya kulipiza kisasi kutokana na wao kabla ya hapo. Hatukutaka kuwatumia jeshi kubwa kutoka mbinguni baada ya yale walioyafanya. Hatukuwa wenye kuwateremsha hao maaskari wetu, lakini sisi tulichofanya tumewatumia tu askari mmoja. Angalieni Allah anavyotamba. Sikutaka kuteremsha jeshi kubwa kutoka mbinguni, bali niliwamaliza wote kwa ukelele. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun, hakika haikuwa isipokuwa ukelele mmoja tu, na hatimaye wote wakawa wamezimika, wamekufa. Hichi ndicho kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Na Jibril alayhi salam ndio malaika pekee aliyetumwa. Allah alimwambia kaa tu ukingoni, zile kona, mipaka ya mji. Yani kama Dar es Salaam mpaka wake labda wa kuingia kutoka huku tunaweza tukasema ni Ubungo, kutoka huku kusini tunaweza tukasema Kongowe, pale ndio kuna njia panda baina ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, ndio akae pande moja la mji. Alafu Jibril amepiga kelele. Jamani, ushai kuona kelele tu inamaliza mji mzima? Na Allah hapa anatamba, anaonyesha na namna nyingi sana ya kuadhibu na kutesa na kuua watu, wala haina haja yeye akatuma jeshi kubwa kwa watu. Alimwambia Jibril, piga kelele. Ukelele ule ukawafanya watu nafsi zao zikalipuka, presha zikawapanda, na kila mmoja amekufa kwa ugonjwa wa presha, mtoto mkubwa, mwanaume, mwanamke, wamekufa mji mzima kwa sababu tu waliwakadhibisha wajumbe wa Allah. Walitumwa wawili kwao, wakawakadhibisha, wakaongezewa na watatu, wajumbe watatu wakawakadhibisha, wakang'ang'ania ibada ya masanamu. Akatokea mtu miongoni mwao akaanza kuwaomba na kuwabembeleza na kuambia hii ndio njia ya haki, hawa ni wajumbe wa Allah. Wakakataa kumsikiliza, wakaanza kummaliza yeye. Allah akasema sasa hapa imekuwa is too much, kinachofuata ni kuangamizwa. Jibril akaambiwa peke yako unatosha, kama Jibril alivyoweza peke yake kutosha kubeba vijiji 7 vya Nabiyullahi Lut alayhi salam. Ndugu zangu, vijiji 7 vyenye watu zaidi ya 400,000. Kasome katika historia, wengine walikuwa wanalima, wengine wapo katika vipando farasi na mapunda, mji unatembea wenyewe hawaoni. Jibril na Mikail waliambiwa bebeni vijiji vyote 7 namna hii, hali ya kuwa majumba hayajavunjika, wao wako kawaida, hawahisi chochote. Cha ajabu, vyumba vile, nyumba zile, vijiji 7 vilivyopelekwa karibu na mbingu namna hii. Watu wa mbinguni wakaanza kusikia kelele za ardhini. Kulikoni? Mbona leo mpaka jogoo anaiwika ardhini anasikika huku juu? Mbona mpaka mbwa anaibweka anasikika huku juu? Ina maana hawa mbwa wamekuwa wana sauti kiasi gani? Ina maana hawa jogoo wamekuwa na kiasi gani? Kilichofuata ndugu zangu Waislamu ni kwamba Allah anasema ukishaifikisha juu tu igeuze, faja'alna 'aliyaha safilaha, Juu ifanye kuwa chini na chini ifanye kuwa juu. Hichi ndicho ndugu zangu, au hii ndiyo kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele, kisa kinachopatikana katika suratu Yasin. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wenye usikivu wa hali ya juu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa makaidi juu ya maagizo na maamrisho yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe haki kuwa haki na tujalie tuwe wenye kuifuata, na tuonyeshe batil kuwa batil na tusaidie tuwe wenye kuiepuka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.